Rais Samia azindua tume ya kutathmini mgogoro Ngorongoro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua tume ya Rais ya kutathmini kuhusu masuala ya mgogoro wa ardhi ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na tume ya Rais ya kutathmini zoezi la uhamaji wa hiari wakazi wa eneo la hifadhi Ngorongoro Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezindua tume ya Rais ya kutathmini kuhusu masuala ya mgogoro wa ardhi ya eneo la hifadhi Ngorongoro pamoja na tume ya Rais ya kutathmini zoezi la uhamaji wa hiari wakazi wa eneo la hifadhi Ngorongoro Ikulu jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi la wakamata walimu wawili wa LBL. Jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni Asmani Ramazani Chwili mwenye umri wa miaka 35, mwalimu ya shule ya msingi Makome na meneja wa kampuni ya LBL Mtwara, Zakaria Emmanuel Zakaria mwenye umri wa miaka 30, mwalimu wa shule ya sekondari Mbawala ambaye ni meneja msaidizi wa LBL, na Mustafa Musa Mweta mwenye umri wa miaka 26, mjasiriamali na mwanachama wa kampuni hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara amesema polisi ilipata taarifa uwepo wa kampuni itwayo Leo Bennett London maarufu kama LBL Mtwara Media Company Limited ambayo inajihusisha na biashara ya kukusanya hela, kufanya malipo, kupata faida kubwa mtandaoni bila ya kuwa na leseni. Watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya malipo kwa njia ya mtandao bila kuwa na leseni kwa kutengeneza makundi ya WhatsApp kwa ajili ya kuwaunga wanachama ambao wamekwisha walipia, na kueleza kuwa wamekuwa wakitumia linki maalum ya wateja ili kujiunga na mtandao, na kisha wateja wakiwa kulipa fedha shilingi 500,000 au 540,000. Baada ya kulipa wanatakiwa kuangalia matangazo ya filamu kupitia simu zao na kuwaangalizia matangazo wanapata pesa kila wanachama kulingana na kiasi walichojiunga nacho. Watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya biashara hiyo bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu, ambapo ndiye mwenye mamlaka ya kuruhusu biashara ya aina hiyo. Aidha, biashara hii haitambuliki na Benki Kuu ya Tanzania na kwamba vipo viashiria vya utapeli. Napenda kutoa taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kuacha kujihusisha na biashara za kifedha za mtandaoni ambazo sizo rasmi, hazitambuliki na hazina leseni kutoka BOT kwa kuwa ni kosa la kisheria na kujihusisha na biashara bila ya kuwa na leseni, na kuna uwezekano mkubwa wa kuibiwa fedha hizo. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni Athman Ramazani Chwili mwenye umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya msingi Makome na meneja wa kampuni ya LBL Mtwara, Zakaria Emmanuel Zakaria mwenye umri wa miaka 30 na mwalimu wa shule ya sekondari Mbalawa ambaye ni meneja msaidizi wa LBL, na Mustafa Musa Mweta mwenye umri wa miaka 26, mjasiriamali na mwanachama wa kampuni hiyo. Wanafunzi 30 wakamatwa kisa kuwapiga walimu. Jeshi la polisi mkoani Geita limelazimika kutumia nguvu ya ziada kuwadhibiti wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Geita baada ya wanafunzi hao kufanya vurugu kubwa iliyoambatana na kuwapiga baadhi ya walimu wa shule hiyo iliyopo wilayani Geita mkoani Geita. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Adam Malo amesema tayari wanawashikilia wanafunzi 30 wanaotuhumiwa kufanya vurugu hizo, huku chanzo kikidaiwa ni mwanafunzi wa kidato cha sita kukutwa akitumia simu ya mkononi na kusimamishwa masomo yake. Wanafunzi hawa 30 tunawashikilia na tunaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vya vurugu. Siku ya tukio saa 2 kamili usiku, wanafunzi hao walianzisha vurugu kutokana na mwanafunzi mwenzao aitwaye Brighton Filipo kukutwa na simu ya mkononi kinyume na taratibu za shule, na alipewa adhabu ya kusimamishwa masomo kwa kipindi cha muda wa siku 73, na hali ambayo ilizua taharuki kwa wanafunzi na kuanza kufanya vurugu wakidai hajatendewa haki. Kaimu Kamanda Malo amesema baadhi ya walimu pamoja na walinzi wa shule hiyo wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo, na wametoa rai kwa wanafunzi kuheshimu sheria na taratibu za shule. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Geita limelazimika kutumia nguvu ya ziada kuwadhibiti wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Geita baada ya wanafunzi hao kufanya vurugu kubwa iliyoambatana na kuwapiga baadhi ya walimu wa shule hiyo iliyopo wilayani Geita mkoani Geita. Hatimaye Donald Trump atoa kauli Ukraine warudishe pesa za Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshwe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita ya Urusi na Ukraine wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta. Kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump inakuja wakati huu ambapo Marekani na Ukraine zinaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba wa dili kubwa kuhusiana na rasilimali za madini kati ya nchi zote mbili. Donald Trump ameendelea kusema kuwa najaribu kurudisha fedha ambazo rais aliyepita Joe Biden aliwapa Ukraine. Nataka Ukraine wakishindwa kulipa fedha hizi watupe kitu ambacho kitafidia fedha zetu na gharama nyingine zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tunaomba watupe ardhi ya dimu ya mafuta, tutapata hela zetu zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutazipata hela zetu zote kwa sababu kilichofanyika hakikuwa sawa. Donald Trump aliendelea kusema kuwa chanzo kimoja cha habari kimeiambia AFP kwamba rais wa Ukraine Vladimir Zelensky hayupo tayari tena kusaini dili hilo na Marekani kwa kuwa ni hatari kwa maslahi ya Ukraine na rasilimali ya Ukraine, na kusema Ukraine inataka makubaliano yoyote yatakayofanywa na Marekani yahusishe kuhakikishiwa kupewa msaada wa kiusalama na wa kivita wakati wowote ikipigana na Urusi, lakini mkataba usihusishe Ukraine kutoa rasilimali zozote zake muhimu kama ardhi, madini, mafuta kuwapa Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshewe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita yao na Urusi wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta. Hatimaye Flora akamatwa kwa tuhuma za utapeli. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Big Stamboy, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 kitalu C vilivyopo mtaa wa Nyakerwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema Septemba 16 mwaka 2024 mtuhumiwa Briggs Mbowe aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za miraba 480 kwa Hamisi Abdalla, mwandishi wa habari, baada ya kufanya udanganyifu wa mikataba ya viwanja viwili eneo hilo hilo. RPC Mtafungwa amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa na tabia ya kutapeli, kulaghai watu na kuwauzia viwanja ambavyo sio mali yake na kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, huku akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali na mitaa ambapo sio waadilifu wanaotumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kwamba maeneo hayo yanamilikiwa halali na mtuhumiwa Briggs Mbowe. Watuhumiwa wengine katika shauri hilo ni Yohana Petro Kilangi mwenye umri wa miaka 45, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Nyakabelwa, Mohamed Amiri Omari mwenye umri wa miaka 52, mjumbe wa serikali ya mtaa Nyakabelwa, Salome Peter William mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa Nyasaka, Benedicto Michael Matias mwenye umri wa miaka 50, dalali wa viwanja mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Mtuhumiwa Briggs analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wameripoti jeshi la polisi, huku uchunguzi wa mashauri hayo ukiwa unaendelea na baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Bilgest Mbowe, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 Kitalu K vilivyopo mtaa wa Kachelwa, kata ya Luchelele, wilaya Nyamagana Jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Hatimaye jeshi la polisi la wakamata wahusika 17 wa LBL. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na TCRA na Benki ya Tanzania wamefanikiwa kuwakamata watu 12 kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni inayofahamika kwa jina la Leo Bennett London maarufu kama LBL. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro ACP Alex Nkama amesema watu hao wamekamatwa wakiwashawishi watu kujiunga na kampuni hiyo inayoendesha biashara hiyo mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania, jambo ambalo ni kosa kisheria ambalo baadhi wamekutwa na vijana zaidi ya 100 wakiwa wamewafungia ndani na kuwapa elimu namna ya kufanya biashara hiyo kwa madai ya kuwapatia ajira. Amesema biashara hiyo inachezwa mtandaoni ambapo watu wanatakiwa kutazama video fupi ndipo wapate fedha, ambapo wanatakiwa kutoa kiasi cha shilingi 500,000 mpaka milioni 1.5, kwamba baadhi watuhumiwa wamekutwa tayari wamekwisha chukua milioni 20 ambapo tayari zipo mtandaoni na kuwaahidi kuwa watakuwa mabilionea. Na katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano akiwemo Gerald Masanya mwenye umri wa miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Salanga, Safia Mwenezi mwenye umri wa miaka 23, secretary mkazi wa Itula, Eda William mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, na Yohana Mkinda mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tukuyu, na Melisian Nsakala mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara hiyo hiyo ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali wakitumia kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye jeshi la polisi kwa kushirikiana na TCRA na Benki ya Tanzania limewafanikiwa kuwakamata watu 12 kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli kwa njia ya mtandao kupitia kampuni inayofahamika kwa jina la Leo Bennett London maarufu kama LBL.